Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kuyasema haya au kuyafanya haya ambayo nimekuwa nikiyafanya, na sina zaidi ya kusema ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mawazo yangu yamekuwa ni msaada mkubwa kwa baadhi ya watu, na takwimu au mahesabu yangu niliyofanya jana, nilikuwa nimevuka kiwango cha watu 100 na zaidi ya watu 150 ambao tulikwenda kwenye kuboresha ambao wale watu ambao wamekuwa hawapati. Katika hao ameongezeka mwanamke mmoja ambao tumempa namba 100, lakini ukitizama kipimo chake ni mtu hali karanga kwa kipindi kirefu, takriban muda wa kutosha, lakini ndiyo kwanza kama ameanza kupata maambukizi mapya. Nimeghafilika kumuuliza uzito wake uko kiwango gani, lakini naamini nitamtafuta ili kujua uzito wake, na ningependa kutoa ushauri tupunguze uzito angalau 80 kushuka chini, sio 80 kupanda juu. Na watu wanatofautiana tofautiana, na nimejifunza mambo mengi sana katika hii harakati ya kushauri mtu kupata mstari mmoja wakati ana mistari miwili. Nimejifunza mambo mengi sana na nimemshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha maarifa ya kuhakikisha ndugu zangu wa Tanzania afya zao zinaimarika kwa 99%. Kwenye watu 150, acha wale wa nje hao watu 100 na kitu na 20 na kitu ni watu wa Dar es Salaam tu, lakini watu wa mikoani sijaweka namba zao isipokuwa mtu mmoja ambaye kanitumia kipimo leo namba 100. Ndio, kwa hiyo watu zaidi ya 120 ni watu watatu tu ambao wako kwenye wiki, ambao naamini kesho au kesho kutwa tutajaribu kuona tunawezaje kutumia maarifa na kuendelea kumwomba Mungu atusaidie ili tuweze kuhakikisha afya zao zinaimarika na ule mstari wa positive unaondoka na unabaki mstari mmoja unaomtambulisha kwa mtu huyu ni negative. Nimependa kulizungumza hili kwa siku ya leo, lakini kuna baadhi ya watu kwa nia njema kabisa wanaitikadi kuwa TR-MSIGWA angelikuwa na uwezo angeweza kuzalisha kwa wingi na angeweza kusambaza kwa wingi, na watu wengine hutumia TR-MSIGWA, mimi niko tayari kukukutanisha na mtu fulani ili tuweze kutoka hapa tuende mbele. Mawazo yote ni mawazo mazuri, lakini kwangu hayana tija yoyote na sioni kama yana nafasi yoyote.